Marĩtwa nĩ Margaret Nduta, ndĩ Mũkenya, ndĩrakaya ndĩ gũkũ Vietnam.
So guys, hiyo umesikia hapo ni audio recording ya Nduta jana, ilitumwa jana saa 3 kamili. Hii ni baada ya kunyongwa saa 2:30. Ni audio ambayo imetumwa kutoka Vietnam. So nataka uisikilize, na kwa sababu aliongea Kikuyu, nataka uisikilize alafu nitai-explain na Kiswahili kwa mafanzi wangu ambaye amuelewi Kikuyu vizuri. Nitawaelezea ni nini alikuwa anasema. Hebu tusikize kwanza ya audio.
Do you have a final statement?
Yes, I do.
Marĩtwa nĩ Margaret Nduta, ndĩ Mũkenya, ndĩrakaya ndĩ gũkũ Vietnam. Mami wakwa, nĩ sorry mũno mwĩna my sister, na andũ arĩa ndĩtĩirio na inyuĩ na ũrĩa ndĩmũconorete. Mami, nĩ nderete mũno, nĩerete mũno mami, ndahoya ũndekere. Ingĩaga gũcoka, ndagũthaitha Mwathani, ndagũthaitha mami thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndũrĩra mwana wakwa, no ũtigĩrĩre mwĩrĩ wakwa mami nĩwathikwo Kenya. Mami, ngwĩka atĩa mami na nĩerete. Nĩngũthaitha thirikari ya Kenya mũtuĩke a kũndeithia. Ũndũ ũyũ ndiekire nĩ kwenda, no rĩrĩ, nĩ kũringĩrĩrio ndaringĩrĩirio thĩinĩ wa rũgano rũrũ. Kũrĩ na andũ aya atandatũ, atumia erĩ nĩ famous na nĩ moĩkaine mũno. Ndagũthaitha, ndamũthaitha mũnyitĩrĩre. Thengia ũyũ nĩ hinya wa thĩna, nĩerete ndamũthaitha mũnjigue.
We guys, hiyo sasa ndo voice note yenye ina trend saa hizi. Yenye Nduta jana nasikia imetumwa kwa familia yake huko Murang'a. Nduta sasa, kwa wale nilikuwa nimewaambia ndawaelezea wale mafans wangu amjui Kiswahili, amsikii Kikuyu vizuri, nawaelezea kwa Kiswahili. So kwa hiyo voice note Nduta anaanza na kusema yeye anaitwa Margaret Nduta na anatoka Kenya. After hapo anaanza kuomba mama yake msamaha, akiambia mama yake sikufanya hivyo kwa kupenda nini nini, akiomba mama yake msamaha. Halafu kwa hiyo voice note akiongea na mama yake anasema kwa hiyo voice record ya kwamba ambia mtoto wangu nampenda sana. Anaambia mama yake in case sita make it, ambia mtoto wangu mimi nampenda sana na mwili yangu mama ninakuomba isikae huku Vietnam in case nitakufa. Unaona? In case nitakufa, anasema, anaambia mama yake mwili wangu isikae huku Vietnam, munirudishe nizikwe wapi? Kenya. Unaona? Nizikwe Kenya. Sasa hiyo ndo voice ina trend. Alafu after hapo tunamsikia akisema vizuri kuna watu 6 kwa serikali wahusika wakuu. Anasema kuna wanawake wawili very famous na kuna wanaume wengine wanne wanatoka ndani ya serikali. Wanatoka ndani ya nini? Ya serikali. Sasa anasema hao watu washikwe. Alikuwa anaendelea kuelezea, lakini ni kama kulia na machozi na huzuni. Unajua hapo sasa ndio inakuanga amewekewa sasa hiyo kamba kwa shingo hapa hivi, akiambiwa say your last word. Anakuanga amewekewa hiyo kamba hapa kwa shingo. Sasa ndio unapatanga alikuwa na huzuni, alikuwa anajaribu kuendelea kuelezea atutajie majina ya hawa watu 6 ambao walihusika kumpeleka huko, akakata sauti. Sasa sijui ni kunyongwa, alinyongwa, sauti ikaisha mara moja, ama ni alishikwa na huzuni akalia sana akakataa kuendelesha, ama ikuwe amefanya hivyo kwa kuprotect familia yake. Kwa kuprotect familia yake. Guys, hey, hii ni noma. Unajua pale Vietnam Ama mahali popote unasikia mtu anataka kuuawa ama amehukumiwa life sentence, kitu huo ina happen ni unapewanga useme last word. Kila kitu, hata Osama bin Laden wakati alikuwa ananyongwa alipewanga chance aseme the last word. Kuna wengine wanachagua, unajua huko kifo ndo hukumiwe kifo, sisi ni nini na kuhukumu Mungu, ni wewe mwenyewe unachaguanga which type of death unataka. Kuna wengine huwa wanachagua waweke kwa fridge, hiyo baridi freezer iwaue. Kuna wengine wanachagua wachomwe, wawekwe kwa ile nini ya kuchomwa mwili alafu yakishwe. Kuna wengine huwa wanachagua shock. Kuna wengine huwa wanachagua tu wazikwe hai. Kuna wengine yani Vietnam, hizo makese zote zenye niliwaambia 20 ambayo watu wanahukumiwanga kifo, kila mtu anapewanga chance kwa koti, wewe mwenyewe uchague. Na unajua Nduta alisema I don't have a lawyer, mimi sina lawyer, mimi sina family, mimi niko hivyo. So hakuna mtu yote alikuwa anamwakilisha hapo. Alafu unajua before unyongwe kuna kuanga na familia yako pale ambaye inatakiwa iweke nini? Signature. Isign kwamba imekubali umepatikana na hatia na unafaa kunyo. Lakini Nduta alisema ana familia, sasa ikakuwa hivyo. Na ni hawa magaidi hawa wenye wako Kenya ndo alidanganya Nduta. Ndo alidanganya Nduta, wewe sema una familia, sema wewe ni yatima, sema wewe hukuwa na hiyo madawa iliyeko bahati mbaya, hiyo kokeni iliyeko bahati mbaya kwa bagi yako, hujui ni nani aliweka. Walimdanganya aseme hivyo ati ndo afungwe kifungo, amalizie kifungo yake alafu aachiliwe. Kumbe kulikuwa kuna umana. Saizi Nduta ana wish angesema kuna lawyer hata wake Kenya aende amtetee. Aende amtetee. So guys, hiyo ndo audio tumeipata. Na unajua vizuri wenye watu unaweza enda usearch hiyo kifungo ya mauaji venye inakuanga. After tu wewe kumaliza tu your last word yenye umepewa, huyo jamaa tu anavutanga tu kama ni kamba, kama ni bunduki anakuvuta trigger, anakushoot. Hivyo ndo inakuanga. Hivyo ndo inakuanga. So Nduta alifaa auawe jana saa 1:30. Saa 1:30 ndo alikuwa kule sapa. Saa 2:30 auawe tarehe 17 hapo Vietnam. Sasa kufikia saa hii, jana jioni ulisikia serikali ya Kenya yenyewe ikisema mambo ni ngumu. Mambo ni ngumu, kesi ya Nduta ni ngumu sana. Ngumu sana. Ngumu sana. Na Vietnam baada ya kupokea ripoti ya ombi la Kenya, ulisikia venye walirudisha, wakasema sheria yao haisazi mtu yoyote, haibembelezi anybody. Uwe Mvietnamese ama usiwe Mvietnamese, uwe citizen or non-citizen. Na wakasema vizuri, we don't interfere with what? Our law. So Vietnam ikipitisha sheria imeshapitisha. Na unajua wangesema ati watoe ya Nduta wamrudishe, obvious raia wa wenye wamenyongwa wote huko Vietnam wangeenda kustaki hiyo serikali. Kwa nini? Na mlisema vizuri hii sheria iko ina deal na raia ama mwenye si raia. So guys, kama huja subscribe, mimi ningeomba usubscribe. Usubscribe ndo usipitwenge na mambo moto moto. Niliwaambia mimi ni DCI, nafanyanga uchunguzi kabisa chini ya maji na kuletea na all the evidence that unahitaji. Nimepata hiyo audio. Nimepata hiyo audio, umeisikiza, na kama wewe ni Mkikuyu na unaweza elezea hapo kama ni ukweli venye nimesema kwa Kiswahili Nduta amesema kwa hiyo audio. Finished. Imeisha, mambo imeisha. Mambo imeisha. Hii hata najua serikali ya Kenya inajua, ni venye tu inaogopa ita explain aje. Itaelezea nini? They fail to save Nduta. They fail. Tutawaambia they fail to save. Nduta anasema vizuri. In case sita make it, mom. In case sita make it. Please, msiache mwili yangu huku. Muikujie mwende munizike nyumbani. Na nimeenda, hivyo ndo nimeenda. Hivyo ndo nimeenda. Niliwaambia silali, sifungi macho, simu yangu izimi moto, inakaa kwa charging, nikifanya uchunguzi na utafiti za ndani kabisa, shehe.
Vietnam yathibitisha kumnyonga Margaret Nduta. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Matukio ya amri ya kunyongwa kwa Mkenya Margaret Nduta Macharia aliye na umri wa miaka 37 kule Vietnam iliibua hisia na uangalifu mkali kuhusu sheria za nchi za Ulaya kuhusu ulanguzi wa dawa za kulevya. Nduta alishikwa mnamo Machi 6 mwaka 2025 baada ya kupatikana na hatia ya kusafirisha kilo 2 za mihadarati aina ya cocaine kutumia uwanja wa ndege wa Tan Hat Kang katika mji wa Chim. Kesi ambayo imezuiwa kutokana na wito wa kidiplomasia, hali iliyozua tumbo joto kuhusu msimamo mkali wa kisheria ambao nchi ya Vietnam huchukua dhidi ya walanguzi wa dawa za kulevya humu nchini Kenya. Nchi hiyo iliyo na sheria kali ambazo usipozingatia huenda makuu yakakufika, yakiwemo kunyongwa kwa mfano, na baadhi ya sheria na masharti ambayo taifa hilo huweka kuzingatia ni kama kifo dhidi ya usafirishaji wa dawa za kulevya. Nchi hiyo huweza kuwa na sheria kali dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya duniani kote. Kulingana na sheria za nchi hiyo, usafirishaji wa gramu zaidi ya 600 za heroini au zaidi ya kilo 2.5 huweza kusawazishwa na mtu kunyongwa. Katika kesi ya Nduta, maafisa wa ukaguzi waliweza kubaini kuwa zaidi ya kilo 2 za kokaini zilizokuwa zimefichwa ndani ya begi lake zilipatikana, licha ya yeye kusisitiza kuwa hakuwa na ufahamu wa dawa hizo kupatikana katika mkoba wake, ila mamlaka ilimwelezea kuwa mapuuza si utetezi wa sheria za Vietnam dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya zingechukua mkondo wa kipasavyo. Uangalifu mwingine ni kunyongwa kwa kupatikana kama umejidunga dawa hizo za kulevya. Mataifa mengi yanapozidi kuachana na sheria hiyo, taifa la Vietnam lingali limeshikilia msimamo huo wa kunyonga watu. Mtazamaji wangu, tangu mwaka 2013 taifa hilo limebadilisha mtindo uliokuwepo wa kupigwa risasi na badala yake ilikumbatia mtindo wa kunyongwa, licha ya kuwepo kwa kishinikizo nyingi kutoka kwa mashirika ya haki za kibinadamu kurai taifa hilo kuasi mtindo huo. Bado taifa la Vietnam lingali limeshikilia mkondo huo kuhusu kunyonga watu. Kulingana na kujitetea kwake, Bi Nduta alisema kuwa kupitia kwa mawakili wake kuwa mwanaume mmoja kwa jina John ndiye aliyemwajiri ili ambebee mzigo huo, ila mahakama ya Vietnam ilihususia katika kuitikia ombi na rai la Bi Nduta na badala yake koti iliamuru anyongwe. Taifa la Vietnam huweza kusawazisha wale wote ambao ni raia wa taifa hilo au wageni kwa kunyongwa pasi kuweka mipaka. Katika miaka ya hivi karibuni raia wengi wameweza kunyongwa, hivyo basi kesi ya Bi Nduta ni baadhi ya kesi ambazo ziko huko Vietnam. Hapa Kenya, familia ya Bi Nduta iliweza kuomba taifa la Kenya kuingilia kati kumwauni mwanao dhidi ya kunyongwa. Seneta wa Kisii aliweza kuiomba serikali ya Kenya kupitia kwa ubalozi wake Vietnam kuingilia kati ili kumwaini Bi Nduta au akitumikia kifungu chake hapa nchini Kenya. Wito kutoka kwa umma na diplomasia ujumla, makundi mbalimbali yalirai diplomasia ya Kenya kuingilia kati kubaini chanzo kikuu ni nini kilikusudiwa kuwa raia wengi wanapopatikana huko ambao kipato chao ni haba huweza kunyanyaswa na mabwenyenye na kupapazwa na kuzingatia dawa kwa kuzingiziwa dawa za kulevya. Ndizo taarifa za hivi sasa, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Ndizo taarifa za hivi sasa.